Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi ya kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887 inamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando, ambayo imeahirishwa hadi Februari 28 mwaka huu. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai amemueleza Hakimu Mkazi Mfawidhi Victoria Nongwa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kumsomea mtuhumiwa huyo maelezo ya awali. Hata hivyo, wakili wa Mhando Ramadhan Maleta ameieleza mahakama kuwa amechelewa kumwandaa mteja wake kutokana na kuchelewa kupewa maelezo ya awali, hivyo anaomba ahirisho. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Nongwa alikubaliana na ombi hilo. Katika hati ya mashtaka, Mhando anakabiliwa na makosa matano yakiwemo matumizi mabaya ya madaraka akiwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji TBC. Wakati huo huo, watu watano akiwemo ofisa wa benki ya NBC wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa ujangili Wayne Lotter mwenye umri wa miaka 52. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa la kula njama ya kufanya mauaji ya mtu huyo katika tarehe tofauti kati ya Julai mosi na Agosti 16 mwaka jana. Baada ya kusomea mashtaka hayo, hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Na hiyo ni news updates kutoka hapa Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri. Tena.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.